Tuanze wakati wa biashara ya watumwa. Ufalme wa Mungu ulitangazwa na kusimikwa nchini mwetu kwa mara ya kwanza kabisa na wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu waliofika Zanzibar mnamo mwaka 1863, ambako kulikuwa na soko la biashara ya watumwa likiendeshwa na Waarabu. Wamisionari pia walikuta Uislamu umeota mizizi kule Zanzibar. Waarabu hawakuwapokea mamisionari vizuri na ikawalazimu wamisionari hawa kukimbilia Bagamoyo mwaka 1868. Bagamoyo kulikuwa na biashara ya watumwa pia. Pia zilikuwepo meli za kuwasafirisha watumwa kwenda nchi za ughaibuni. Wamisionari walikwazika sana kuona watu walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu wanauzwa na kununuliwa kama bidhaa. Hawa wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu wa babu zake wa Padre Maendeleo waliofika Zanzibar na Bagamoyo walikwazika kwamba mwanadamu anauzwa kama bidhaa, ananunuliwa kama bidhaa, unampangia bei. Mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anauzwa na kununuliwa. Katika mambo yaliyowahi kumdhalilisha mwanadamu katika historia ya dunia hii ni hilo. Bidhaa ni kitu gani? Bidhaa ni kitu kile ambacho kimetengenezwa na mwanadamu, ndio kinaitwa bidhaa. Kilichoumbwa na Mungu sio bidhaa. Kwa mfano, huwezi kununua kitu kilichoumbwa na Mungu. Unanunua kitu kilichotengenezwa na mwanadamu, ndio kinaitwa bidhaa. Nikiwauliza swali kwa mfano, maji ya kunywa, nyiwa mnanunua maji ya kunywa? Yanauzwa maji? Hivi maji yanauzwa? Maji yametengenezwa na mwanadamu? Hamna mtu anaweza kutengeneza maji. Sasa kwa nini yauzwe? Kimsingi sisi hatununui maji yale, tunanunua kwenye chupa sijui ya Kilimanjaro sijui nini. Si kwamba tumenunua maji, tunakuwa tumenunua ile chupa. Chupa ndio umenunua, lakini sio maji yaliyomo ndani mle. Hivi wewe unanunua huduma ya yule aliyekuwekea maji kwenye nini? Kwenye chupa. Maji haununui. Hata unavolipia bili ya maji, kimsingi unalipia huduma ya kuletewa maji nyumbani kwako, sio maji. Hata ardhi hauwezi kununua ardhi. Wewe unakuwa umenunua lile eneo kwamba umepewa huduma ulimiliki kwa muda, ndio maana unapangiwa. Huwezi kununua kitu kilichoumbwa na Mungu, sio bidhaa. Sasa kama ni hivyo, mwanadamu kwa nini aliuzwa wakati huo? Hilo jambo liliwakwaza sana wale wa misionari miaka 150 iliyopita, kwamba mwanadamu anauzwa kama bidhaa. Wamisionari wakatambua kuwa hiyo ni fursa mwafaka kwa kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu. Yaani jambo lolote, wewe kama ni Mkristo, mwana Radio Maria, wewe ni misionari. Kwa misionari hakuna kikwazo. Hakuna kikwazo kwa misionari. Kitu chochote kinachokuwepo mbele yako kinachozuia utume wa kimisionari kitumike kama fursa. Ukiona wamisionari kokote walikoenda walikutana na vikwazo vingi, hawakurudi nyuma. Vile vikwazo walivitumia kama fursa ya kuonyesha nguvu za Mwenyezi Mungu na wakautangaza ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wao hawa wamisionari walitumia hiyo kama fursa. Sasa hiyo biashara ya watumwa, wamisionari walianza utume wa kimisionari kidiplomasia. Walitumia akili kidiplomasia. Waliwanunua watumwa ili kuwainjilisha, sio kwamba waliwanunua ili wawatumie kama bidhaa. Na tena walikuwa wanawanunua wale wagonjwa walio dhaifu ili wawape dawa. Kwa hivi walianza kuwanunua kule Bagamoyo na wakawaacha huru na wakaanzisha vijiji vya watu huru hapo hapo Bagamoyo. Hapo hapo Bagamoyo. Watumwa huru walitayarishwa kuwa makatekista wa kwanza katika vijiji vya watu huru. Umeona sasa, walitumia fursa ile kusema hawa wanauzwa, sisi tuwanunue wagonjwa na wale dhaifu tuwaponye, na wale wenye nguvu tuwatayarishe wawe makatekista watusaidie kuinjilisha. Ndivyo walivyofanya wale mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu, hawa wamisionari waliotutangulia. Kwa hivi kutoka Bagamoyo, wamisionari wakisaidiwa na makatekista walianza kujenga uhusiano mwema na machifu ili kufanikisha uinjilishaji katika maeneo ya Zanzibar, Moshi, Morogoro, Tanga, Arusha, Mbulu, Kondoa, Same na Dodoma. Walianza kwenda wako na watu Waliokuwa watumwa waliwafanya kuwa huru, waliwafundisha, wakawabatiza, wakawafanya kuwa makatekista. Kwa hivi ningeweza kusema kwamba umisionari tulionao sisi leo, wamisionari wa kwanza walianza pamoja na sisi, kwa wale makatekista waliokuwa watumwa. Si kwamba walifanya peke yao, walianza pamoja na sisi tuliokuwa watumwa na wakatutengeneza kuwa makatekista. Sasa mwaka 1870 mchakato wa kutokomeza biashara ya watumwa ulianza rasmi. Watu nafsi zao ziliwauma kwamba tubadilishe. Mchakato huo ulikuwa ni matokeo ya jitihada na ushirikiano kati ya wamisionari, mashirika ya biashara na mataifa ya Ulaya. Katika kutokomeza biashara hiyo haramu, wamisionari walilenga katika kumrudishia mtumwa hadhi yake ya uumbaji kwa mfano na sura ya Mungu. Sasa pamoja na kwamba walishirikiana na mashirika yale ya kibiashara, malengo yalikuwa tofauti. Tukumbuke hilo kwamba yale mashirika ya wafanyabiashara na wale wengine walitaka biashara ya utumwa ifutwe kusudi walete ukoloni, kwamba hawa watu wafanye kazi huku huku wasipelekwe nje ili wao waendelee kupata faida. Lakini kumbe wamisionari lengo lao ilikuwa kwamba biashara ya utumwa ifutwe kusudi mwanadamu arudishiwe heshima yake ya sura na mfano wa Mungu. Kwa hivi basi, kumbe mashirika ya kibiashara kama tulivyosema ya mataifa ya kibeberu na Ulaya yalilenga katika kuanzisha na kuhalalisha ukoloni. Wakati huo huo, wamisionari wa shirika la mapadre weupe au wamisionari wa Afrika, White Fathers, walifika Zanzibar mwaka 1878, manake ni miaka 10 baadaye tangu walipofika wale wa shirika la Roho Mtakatifu. Na hawa walianza kutayarisha makatekista kwa kuinjilisha maeneo ya Tabora, Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika.